Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali kama wewe ni mgeni, zidi kupiga subscription. Kwa wale ambao waliweza kupiga subscription hapo awali na mnaendelea kunitazama, asante sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Endelea kushare content zetu, tuendelee kugrow kama familia ya Kenyan Media mahala ambapo tutakuwa tunasemezana. Karibu tusonge mbele. Mimi huwa ninaona mbali, and take this video seriously, or you can save this video for future reference. Endapo President Ruto hataweza kuwasikiliza vijana wa Gen Z jinsi ambavyo wanahitaji, huenda uongozi wake ukaporomoka kama ule uongozi wa King Nebuchadnezzar. Unajua Nebuchadnezzar aliingia mamlakani akaanza kukuwa na kiburi, majivuno, akamsahau Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu akaweza kutoa uongozi kwake kutoka kwa King Nebuchadnezzar for 7 years. Yaweze kawa President Ruto aliweza kuwekwa kama mfano wa Nebuchadnezzar. Asipofanya jinsi ambavyo makanisa yale aliweza kuahidi kanisani ama jinsi ambavyo wananchi wanataka, huenda uongozi ukatolewa kutoka kwake kama King Nebuchadnezzar. Save this video for future reference. I'm telling you. So, for President Ruto to save his presidency, he must listen to what the Gen Zs and the Kenyans are demanding. Now, as we speak, as one day is remaining to Nane Nane protest, the Gen Zs have issued 1 hour for President Ruto, 1 hour ultimatum for President Ruto to resign. Mambo yamechemka. They have issued 1 hour to President Ruto to resign. Ninaomba nikusomee barua ambayo wameweza kuitoa ndiposa uweze kuelewa hiyo 1 hour ambayo wameweza kuitoa wakituma kuelekea kwa President Ruto aweze kujiondoa mamlakani inasema nini. Barua hiyo ya Gen Z kaweza kusema kwamba leaderless or leaderless, no, not rudderless. This is the Nane Nane March timetable. So wameweza kutoa timetable ya Nane Nane protest. Hao ni Gen Z. Hao ni Gen Z wale ambao hawana kiongozi wao. Unajua wangekuwa na kiongozi, yale maandamano ya Gen Z yangekuwa yamekufa kitambo. Kwa sababu hawana kiongozi, that's why you see President Ruto is struggling to use cash. And by the way, anyway, nitawaundia hiyo kanda jinsi ambavyo pesa zimetumwa kutoka juu, Gen Z wameanza kuhongwa wasiandamane. Nitawaundia. After this utapata hiyo kanda. Trust me. Sasa Gen Z wameweza kutuma barua ambayo inampea Rais William Ruto 1 hour aweze kuresign. Wanaeleza kwamba this is the Nane Nane March timetable. Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024, wanasema kwamba saa 12:30 asubuhi, Amrise AAM, rise and shine for freedom. Yaani wanawaambia kwamba amuka ili muweze kulitafutia taifa letu ukombozi. On this day we unite like never before at 6:30 a.m. We kick off our day of revolution. Get out of your beds, leave the comfort of your house and hit the streets. Bring your families, bring your children, bring everyone. This is a protest for all Kenyans. So wanasema kwamba saa 12 asubuhi wanawaomba muamuke, musilale, musilale kipindi ambapo wengine watakuwa wanatafuta uhuru wa taifa hili. Amuka, msaidie kutafuta uhuru wa taifa hili. Hii ni kulingana na timetable ambayo imeweza kutolewa na Gen Z, nimeweza kuipata upande wa Twitter. 7 a.m. mass Convergence. Wanasema kwamba saa 1 asubuhi watakuwa wanajumuika pamoja. Wanaendelea kusema kwamba as dawn breaks Nairobi will witness streets flooding with a sea of patriots like never seen before. Every town from Kitengela, Ruiru, Rongai, Githurai, Mlolongo, Juja, Kangemi, Ngong to Kibera, Mathare, South P, Utawala, Kawangware and beyond. Every corner of Nairobi, every neighbor, every suburb. So wanasema kwamba mwendo wa saa 1 asubuhi watakuwa wanajumuika Nairobi, I think in Nairobi CBD, na wamesema kwamba kila kona ya Nairobi watakuwa wanajumuika CBD ili kuweza kufanya jambo lao. Wamesema kwamba kutoka Kitengela, Ruiru, Rongai, Githurai, yani kutoka kona zote za Nairobi watu watakuwa wanajumuika. 9 a.m. mass assembly in CBD. At 9 a.m. we will be shoulder to shoulder in CBD. Look around, comrades, the city is ours. Our song and our dance will echo through the heart of Nairobi. We will stand firm, display our banners, wave our flags, and let the whole world see the strength of our country. So our unity. So unaona, wanasema kwamba saa 3 asubuhi watakuwa wanajumuika upande wa Nairobi CBD, mahala ambapo watakuwa wanahakikisha kwamba kila kona ya Nairobi wameweza kujumuika pamoja. Then watakuwa wanaimba na flag, watakuwa wananyoosha flag, then waonyeshe rubaa za kimataifa kwamba Wakenya wote wameweza kuunite jijini Nairobi. Mwendo wa saa 8 at 2 p.m. ultimatum to President Ruto. What I was speaking about, 1 hour ultimatum to President Ruto to resign. Wakasema hivi, at 2 p.m. we will deliver a decisive 1 hour ultimatum for President William Ruto to resign. If our demands are ignored, we will start marching towards State House. So ile 1 hour ambao niliweza kukuambia kwamba wameweza kumpea aweza kuresign, wamesema kwamba watamtumia President Ruto 1 hour ultimatum ya kuweza kuresign at 2 p.m. date 8 August 2024, endapo President Ruto atakataa kufanya ama kutimiza mahitaji yao. Mahitaji yao ambayo wanahitaji ni gani, ladies and gentlemen? Number 1, Gen Z wanataka corruption iishe. Number 2, Gen Z wanataka kuna wale mawaziri ambao waliweza kurudishwa kazi wafutwe kazi, the likes of Kindiki, the likes of Soipan Tuya, the likes of Aden Duale. Gen Zs wanataka wale mawaziri corrupt akina Kipchumba Murkomen waachishwe kazi, na nielewa, na waweza kuchukuliwa hatua. Number 3, wanataka tribalism iweze kuisha, nepotism iweze kuisha, kazi zipatikane kwa vijana, vitisho ziishe Kenya. Wale Gen Z ambao waliweza kuuawa familia zao zipate haki. Those are their demands. Nanielewa? Mismanagement of Kenyan taxpayers' money iishe. Overtaxation and overborrowing iishe. Those are their demands. Endapo President Ruto atafeli kutimiza hayo by 3 p.m., because wamesema 1 hour, so between 2 p.m. up to 3 p.m., endapo President Ruto atakosa kutimiza hilo, wanamuagiza aweze kuresign. At 3 p.m. to 4 p.m., march to the State House. From Nairobi CBD, our path will be clear and our numbers unstoppable if President Ruto fail to fulfill our demands. So wanasema kwamba from 3 p.m. endapo President Ruto atakataa kutimiza jinsi ambavyo wanataka, they will be heading to State House. They will be imitating, they will be getting lessons from Bangladesh. You know, Bangladesh wananchi waliweza kuingia palace wakamtoa prime minister pale, ikabidi akaresign, na nielewa. Then wakasema kwamba To the people and the military, oh, to the police and the military, wakaweza kuambia sasa police na military, we are not your enemies, we are citizens demanding justice. Lay down your weapons and if you can join us in our fight for better Kenya. So wakamalizia kuambia wanajeshi hivi, wakamalizia kuambia wanajeshi na maafisa wa polisi hivi, sisi sio maadui wenu, sisi ni wananchi ambao wanalitakia taifa letu mema, tunapigania corruption ishe, nepotism ishe na mambo mengine. So weka chini silaha zenu za vita, sisi sio maadui. Alafu kama inawezekana, mnaweza mkajiunga na sisi kipindi ambapo tutakuwa tunaleta ukombozi. Those are Gen Zs wanasema hivyo. How do you take this information, ladies and gentlemen? How do you take this information from the Gen Zs, ladies and gentlemen? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Please consider subscribing, consider turning on the notification bell, consider sharing our content. Let's meet the next video. God bless you.